Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo ya kisiasa humu nchini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda. Ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, bado kufika kwa studio zetu kwa shughuli za hapa na pale, lakini haimaanishi hatuendelee kufahamisha yale ambayo yanaendelea, kwa sababu tupo hapa kwa sababu ama kwa ajili yenu, na nashukuru kwa sababu nyinyi ni wakubwa wangu. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Karibu ili nikufahamishe vile mambo yalivyo ya kisiasa humu nchini. Imeonekana kwamba Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais wa Kenya, kuna kile ambacho kinaendelea kati yake na rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Hayo ndio tunaenda kuangalia kiundani katika kanda hii, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua. Kabla niendelee, naomba kushukuru wale wote ambao ni subscribers, those who are already subscribed to our YouTube channel, barikiwa sana sana sana. Na wale ambao mnatazama hii kanda, mubarikiwe. Huyu Mungu anabariki wengine, azidi kuwabariki kila wakati. Ninaomba kutu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na tuendelee kufahamisha wale bado hawajapata hii link. Sasa hiyo picha ambayo nimeweka hewani ni picha ilikuwa ya mwaliko siku ya Jumapili. Gavana wa kaunti ile ya Elgeyo Marakwet, Wesley Rotich, ndiye aliweza kualika viongozi mbalimbali humu nchini ili kuhudhuria maombi ya makanisa mbalimbali, Interdenominational Prayer Service for Kerio Valley, vile umeona hapo, ambapo ni maombi ambayo yalifanyika hiyo jana siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 3 asubuhi, vile umeona hiyo picha. Unapoiangalia hiyo picha, Rais William Ruto, His Excellency of the Republic of Kenya, our own president, ndiye alikuwa mgeni mkuu, yaani chief guest. Sasa kwa yale ambayo anaenda kuangazia katika kanda hii, ukimwona kando yake kuna Profesa Kithure Kindiki, kumaanisha Kithure Kindiki naye aliweza kupokezwa mwaliko wa kuhudhuria maombi hayo ya makanisa mbalimbali katika eneo lile la Kerio Valley, vile His Excellency Governor Wesley Rotich alivyosema, welcome you to the Interdenominational Prayer Service for Kerio Valley. Sasa ni kipi hiki ambacho ninaenda kuangazia? Tumeona Profesa Kindiki akikosa kuhudhuria mikutano ambayo rais mwenyewe Ruto anahudhuria kila wakati. Na siku ya Jumamosi Kindiki aliweza kujitokeza na kusema kwamba kutohudhuria mikutano ile ya rais ni vile amekuwa katika likizo kusherekea msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, na hiyo likizo iliweza kufika mwisho siku ya Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili, baada ya hao viongozi wa Kenya kualikwa pamoja, Tulimuona rais akiwa na wabunge, akiwa na mawaziri. Vile unatazama hiyo picha, tulimuona Kipchumba Murkomen alikuwa kule na wengine akina Oscar Sudi walikuwa kule. Kamket MP walikuwa kule wengi. Lakini hatukuona Professor Kithure Kindiki. Now, I want to put this into perspective. Ikumbukwe kuwa naibu rais Professor Kindiki aliamua akaenda kuhudhuria ibada ya kanisa ya Full Gospel katika eneo bunge wakilishi la Mbeere Kaskazini katika kaunti ile ya Embu. Kumaanisha hakuenda hii function ambayo Ruto alikuwa, lakini akaenda zake. Now, hii inamaanisha nini? Point number 1. Vile kunaonekana Kindiki aliamua akaenda kule Embu, akaachana na mambo ya Elgeyo Marakwet ili kutuliza wimbi la kisiasa ambalo linaendelea. Ikumbukwe siku ya Ijumaa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa katika kaunti ile ya Embu wakati wa mazishi, akawatoa nguo viongozi wengi kwa kukosa heshima vile alikuwa anadai kwa wananchi wale ambao waliweza kuwachagua, na alionekana akimlenga Rigathi Gachagua pakubwa. Sasa alienda kutuliza wimbi ama joto la kisiasa ambalo limeonekana kuenda kwa njia ambayo si halali kulingana na yeye. Point number 2. Kindiki alihepa tu kuenda Elgeyo Marakwet kwa sababu ya siasa. Kuna siasa ambazo tumeona za majibishano mbele ya Rais William Ruto. Ikumbukwe wakati walikuwa katika mazishi kule katika kaunti ya Bungoma, wakati spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula mamaka alikuwa anazikwa, tuliona siasa za majibishano zikichacha mbele ya Rais William Ruto. Tuliona gavana Natembeya na kiongozi wa walio wengi wakijibishana mbele ya rais na kuharibu picha ya kitaifa. Huenda Kindiki hataki kujihusisha katika siasa za aina hiyo. Maana wakati wanasiasa walikuwa katika mkutano ama ibada kule Elgeyo Marakwet, tuliona Kipchumba Murkomen huko na wengine akina Oscar Sudi ambaye alisimama akasema angekabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani, angekuwa ameleta utulivu na kufungia vijana vile alikuwa anadai wale ambao wanaonekana kuikosoa serikali katika mitandao ya kijamii. Siasa za aina hii huenda Kindiki hataki kuwa associated nazo, ndio maana alihepa kuhudhuria maombi ya makanisa mbalimbali katika eneo lile la Elgeyo Marakwet. Point number 3, kwa nini tunaona Kindiki hafiki katika mikutano ya rais? Point number 3, Kindiki is eyeing to build his own political journey. Vile inaonekana Kindiki anataka kuunda safari yake ya kipekee ya kisiasa. Najua kila mtu anajitakia aache legacy ambayo ni nzuri. Maybe in future Kindiki atawania kiti cha urais, you never know. Na sasa anataka kuweka siasa zake na kujitenga na siasa ambazo ni chafu ili asije akalaumiwa. Ikumbuke kwamba yeye aliweza kuteuliwa na akatoa ahadi kwamba atakuwa loyal to the president, na huenda hiyo ndio anaendelea kufanya.
Ingawa wengi wamekuwa wakisema kutoonekana kwa Kindiki katika mikutano ya rais ni kumaanisha kuna tofauti, lakini aliweza kupuuzilia mbali hayo yote kwamba kuna tofauti ama uhasama kati yake na Rais William Ruto. Aliweza kufutilia hayo mbali wakati alihudhuria sherehe ya harusi ya mtoto wa waziri wa utalii Rebecca Miano siku ya Jumamosi katika kaunti ile ya Kiambu. Penzi mtazamaji, what do you think kuhepa kwa Kindiki kutohudhuria mikutano ya rais kuna maanisha nini? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa haswa katika kanda hii. Tukutane in the next video, lakini ninakuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Baada ya kuwa subscribed, tazama hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please please usisahau kutupea like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.